Pacome.
Hapa Pacome Zouzoua jana hiyo.
Kaambia Pacome WW ya uwezo, lakini kwa sababu sisi tunaishi kwa ukalili. Na nielewa. Tunaweza kukalili kwamba Yanga bado iko bora, sio Mdasi tuliokuwa na anapiga simu, sio huyu.
Yanga siku hizi inajikaba. Yaani baada ya kufunguka timu inajikaba yenyewe. Wao wenyewe wanasema hivi.
Sasa ukiona jambo lile rahisi, si atokee mwanachama yoyote afundishe Yanga. Viona viko pembeni. Wanaweza sasa hivi kuna mnongono kusema Yanga anapendelea bwana, Yanga bwana, hapana. Yanga ndio kajituni namna hiyo. Kwamba mimi wabaishaji mimi hamwezi kuniletea. Mawili uwanja unafanyaje? Tofauti na kule kwenda kuomba uwanja kuna mabonde. Nyinyi bodi ya ligi kazi yenu ni nini? Kama jana Diarra anatoka kule kuja kutaka kuja mpaka anakuja kubeba kadi. Hapa kuna uzembe mkubwa alikuanza kufanya kati ya, lakini kama Diarra ataondoka Yanga, hata injinia Yanga akai. Kwa sababu kubahatisha kupata goalkeeper wa namna hiyo, mbinu zinakuwaje? Sisi tumechemka kwa Ibenge, tumechukua goli mbili.
Mmefunga goli mbili yeye kazuia.
Tumechukua goli mbili.
Alafu kama kweli
Alafu yeye jana kazuia. Huwezi kuona jambo kwamba tatizo hili linasababishwa kati ya Simba na Yanga kuwa anakubali kuchezeshwa kwenye dabi na marefa asiokuwa na viwango. Eh?
inabidi tuipeleke ujumbe wako ukafanye kazi.
Kwa sababu hao ni wazembe, wana wataalamu wote wako pale. Tunailisha mechi vipi? Kwa sababu ya ni wazaliwa wa Tanzania. Jiografia ya Tanzania unajua. Jana anachua alichosoma Ujerumani kupeleka taarifa kwamba nimecheza mechi ndani ya siku mbili tena na mechi nafanyaje? Sababu nazifanya ukiangalia zamani Yanga benchi walioko kule unaomba wasiingie. Lakini sasa hivi Yanga wakifanya wala hakuhusika Yanga.
Kwanza shemeji. Kwa hiyo shemeji, wewe unaamini ile ni penalty?
Sasa unamzuia mtu.
Ile ni penalty kwa.
Hii ni penalty unamzuia.
Ah, leo shemeji.
Kwa sababu gani? Kuna kitu kimoja si nitawatengeneza Yanga nikiwaambia nitawastua.
Watengeneze, watengeneze.
Pacome atafuta watu wawili watatu, jukwaa liite, watu waishafika miguuni. Kwa hiyo uwezo wa Pacome kwa Tanzania sasa hivi kwenye ligi sasa hivi atapata shida. Akataka kuchezeshwa na refa asiye, watamwangalia kwanza kifuani, hebu una FIFA refa wewe?
Una FIFA wewe? Hauna.
Beji huna? Akamwambia hatuchezi mpaka refa apatikane.
Hiyo sura unaiona hapo mbele, shemeji yangu mzee Masatu bwana. Na siku nyingi shemeji hajapiga story, ila nilikuwa nataka nikupe taarifa kwamba good teacher jana kasuluhu.
Jana mechi ilikuwa ya kimbinu.
Anapoteza hizi
Jana ilikuwa kimbinu sana. Wamekutana makocha wakubwa barani Afrika.
barani Afrika
Wamekutana walimu wakubwa sana barani Afrika. Bwana Ibenge yuko Azam na Pedro yuko ndani ya Young African.
na Pedro ndio
Yule katoka national team Angola, huyu katokea Al Hilal ya Sudan Omdurman na anajua mashindano.
Al Hilal wa Omdurman.
Kwa hiyo jana tulikuwa tunaangalia mbinu. Kwa hiyo watu wanaweza mkalaumu sana kwa nini imekuwaje, lakini walikuwa walimu wakubwa walikuwa wanajaribu kushindana kwa sababu za walimu, kwa sababu Good Teacher hajafeli kwa sababu yeye hakuwa mwenyeji.
Azeni mbinu za walimu. Sio kwamba good teacher kafeli. Hajafeli yule.
Yeye alikuwa ni mgeni. Sasa kama unakwenda ugenini unapata pointi moja umefeli vipi?
Sasa siweji, mbona msimu uliopita Azam alifungwa?
Akisikia sasa ndo kama wakati anafungwa mwalimu alikuwa ni nani?
Ah, kwa shida ni mwalimu pia.
Kwa hiyo sasa tegemea na wachezaji waliokuwepo, wachezaji waliokuwa Yanga kipindi kile na wachezaji waliocheza jana ni watu wawili tofauti. Unanielewa?
Kwa hiyo kwa kocha hapo unalawama.
Walimu sio wametoa burudani sana kwa sababu mwalimu alikuwa anasimama, anatoa maelekezo, mwisho akaangalia silaha yake ya mwisho alikuwa anaitegemea kainua.
Nani huyo?
Pacome.
Hapa Pacome Zouzoua jana hiyo.
Kaambia Pacome WW.
Ndio nini hii shemeji?
Anajua, akamwambia katulize timu, naona nataka kuyumba pale mbele pale. Na Yanga amefanikiwa kwa sababu alikuwa ni mgeni.
Ah, akaenda kutuliza timu kijana.
Lakini na jambo moja zuri sana limenifurahisha.
Lipi hilo? Lipi?
Najua Wazalamu wana msemo mmoja mzuri sana kwamba si niko hapa miaka mingi, kwa mwali kukuliwa na kwa kungwi.
Wewe shemeji, toka ukajua misemo ya Wazalamu. Kuliko naliwa.
Ile swala la Zanzibar lililofanywa sisi na refa Yanga waliliona la kawaida sana,
Lipi?
la mwalimu.
Mwalimu?
La mwalimu kufungwa goli, Selemani Mwalimu
Ah, Selemani Mwalimu. Ah, ndio.
limekataliwa, refa wakapiga makofi. Lakini kuna goli la namna ile limefungwa juzi kati ya Mamelodi Sundowns na nani na wa Stellenbosch.
Nani wale Stade Malien?
Lazima ni kibendera kiko juu kama bendera ya taifa. Refa anamwambia usiniongopee, shusha kwanza kidogo hapo tunavitendea kazi tukaangalia hilo goli. Kwanza nimwambia shusha chini, acha kukimbilia kibendera juu. Mwisho wa siku tukaenda kati.
Goli.
Naelewa. Lakini jambo linalonifurahisha nini? Jambo la Zanzibar yangu niliona la kawaida sana la kuhusu marefali. Na mimi nilizungumza kwamba tatizo hili linasababishwa kati ya Simba na Yanga kuwa anakubali kuchezeshwa kwenye dabi na marefa asiokuwa na viwango. Sasa kwa sababu jana Yanga limewakuta, nina imani kwa msimamo ya Yanga ili swala sasa inakwenda kuisha.
Ulizungumza.
La marefa kuchezesha hawa.
Ngoja kwanza shemeji. Yaani unachokiamini wewe baada ya kile ulichokiona jana.
Ndio nazungumzia mechi ya jana ya Azam. Kwa sababu wao Zanzibar si waliona cha kawaida, wala hawakuhusika Yanga.
Ngoja kwanza shemeji. Kwa hiyo shemeji, wewe unaamini ile ni penalty?
Sasa unamzuia mtu.
Ile ni penalty kwani?
Hii ni penalty unamzuia.
Ah, leo shemeji, leo umeamua kutafasiri penalty.
Kamzuia. Sina weledi mkubwa lakini nimeona mtu ana mpira, kamzuia anaelekea kwenye goli la Yanga Dube.
Goli la wazi ile lilitokewa ile
Goli la wazi na Dube pale tayari kashamwacha Chofora kwa sababu Dube mpira kashaweka pembeni, akabaki kucheza mwili wa Dube kwa kumzuia kwa magoti, kujifanya kwamba kama anataka kumkosa, lakini tayari alishamnasa katika miguu.
wa Dube sasa. Kama anamkwepa hivi, ila akashamzuia.
Lakini disturb alishamfanyia. Lakini kwa sababu hili limefanyika, mimi nimefarijika sasa, linakwenda kuisha la marefa kuchezesha wasiokuwa na beji ya FIFA referee katika Yanga. Yanga nawajua vizuri sana. Yanga wana misimamo, Yanga wana udhubutu, Yanga wanaweza kulikataa jambo.
Ili watalikataa hili.
Nakwambiaje, hili linakwenda kuisha au marefa leo kuchezesha hivi mawili. Yanga anaweza sasa likategemea lile la refa kutoka nje.
Ah.
Yani dabi kati ya Simba na Yanga na Azam, refa kutoka nje. Kwa kuwa Yanga limekwenda kuwafanya katika wakati mgumu kutafuta ubingwa, kwa sababu jana walikuwa na wakishinda alikuwa tayari ubingwa ameshasema bye bye, si ndio? Lakini kitendo cha kupoteza pointi 2 wamedrop watu, ukiangalia gap, na kitakachomtia hasira sana Yanga ni kitu kimoja.
Ndio.
Akiangalia yuko nyuma ya mechi 2 kwa Simba. Sio, umenielewa? Kwamba ili Simba aweze kulevel kwa zile mechi 2, kama atashinda zote pointi 6, atakuwa kwa Yanga pointi 3
Kama Simba atashinda zote.
zote. 3 2 tu hizo.
Shemeji, rudia hiyo kauli kwanza.
Uwezo Simba kama atashinda zote mbili, tayari Simba atakuwa na gap na Yanga na pointi 3.
Pointi 3.
Sasa pointi 3 ukizihesabu kwa jeshi la Simba lilivyo kukutana na Yanga, Simba anaweza kuchukua pointi 3.
Hebu shemeji, rudia tena hiyo.
Yaani kwa Yanga ninavyoiona sasa hivi, hii ya sasa hivi na Simba ya sasa hivi, kwa mechi ya mwisho Simba anachukua pointi 3 uwanja wote.
Hii. Na Simba ya sasa hivi. Unaiona kama Yanga nyonde nyonde hivi, lachi lachi.
Kwa sababu gani? Kuna kitu kimoja si nitawatengeneza Yanga nikiwaambia nitawastua.
Watengeneze, watengeneze shemeji.
Wataimarika sasa.
Wataimarika
Watakuja kuletea shida. Lakini Yanga kwa sasa hivi ukiangalia wachezaji waliokuwa nao ambao tunao kwenye ligi, kwenye msimu huu, Yanga wameshuka kiwango.
Wachezaji wa Yanga.
Wapo kwa sababu gani? Ukiangalia Yanga, ukiangalia majeruhi aliyoandama na Pacome, beki za Tanzania, wachezaji wa Tanzania wameshamjua kwamba sasa hivi akichukua ngoma lazima adanganye, hana uwezo wa kutoa mpira miguuni haraka, watu wanafika.
Kwa kabla
Kwa sasa uwezo ambao aliokuwa nao aliokuwa na waofa Yanga, Pacome tena hana uwezo huo. Kwa hiyo Yanga inabidi watafute mbadala.
anao lakini umeshtukiwa.
Umeshtukiwa kwa sababu sasa hivi watu akichukua mpira unajua huyu hawezi kuachia. Pacome atafuta watu wawili watatu, jukwaa liite, watu waishafika miguuni. Kwa hiyo uwezo wa Pacome kwa Tanzania sasa hivi kwenye ligi sasa hivi atapata shida sana.
Kwa kama
Kwa hiyo Yanga wana wajibu wa kutafuta mchezaji mbadala mwingine. Lakini kama ukibaki na jina la Profesa Pacome Zouzoua, wabaki nalo, lakini kiutendaji kwenye ufanisi katika Yanga limeshakufa tayari.
Pacome Zouzoua. Akidasi huko anachukulia huko.
Watu wanachukua huku, wanalala tu sasa hivi miguuni. Na wanamwacha anakuja, alafu sasa wanamfuata watu wawili wawili, na uwezo wa watu wawili kupenya hana uwezo.
Mmoja huku mwingine huku.
Sasa unapitaje? Unanielewa? Unapitaje? Kwa hiyo kwa Yanga sasa hivi wajaribu kuangalia timu waliokuwa nayo ni inapoteza uwezo uliokuwepo pale mwanzoni. Aina ya wachezaji waliokuwepo wanaanza kupotea. Kwa nini? Wametumika muda mrefu zaidi ya miaka 4, hawezi kuwa kwenye level hiyo hiyo ya uwezo. Lakini kwa sababu sisi tunaishi kwa ukalili, na nielewa, tunaweza kukalili kwamba Yanga bado iko bora, sio mdasi tuliokuwa na anapiga simu, sio huyu.
Kwa bado tunakubali kwamba good teacher.
Mwalimu anakosa pale. Good teacher jana amefanya kazi yake nzuri. Ibenge ni mwalimu mkubwa.
Ibenge.
Ibenge ni mwalimu mkubwa.
Kwa nini?
Unapokutana na yule lazima kichwa chako kiwe safi. Jana katengeneza timu vizuri, kafanikiwa. Pedro jana kafanikiwa. Mimi swala kuniambia mwalimu hapana.
Tena hadi penalty imekataliwa.
Watu wanakuja. Unanielewa? Kwa sababu wanakuja, Pacome amekuja kuipush timu.
Pacome akaja akapewa maelekezo pale.
Kapewa maelekezo ya WW na mambo tumeyaona, tuliza mpira Yanga wakatulia.
Alafu
Wakati mwingine sababu nazifanya ukiangalia zamani Yanga benchi walioko kule unaomba wasiingie. Lakini sasa hivi Yanga wakifanya sababu kwa wachezaji waliokuwa nao Yanga inaharibika.
lakini shemeji, wewe ndio msimu wakati unaanza ulisema kwamba Yanga bora wasifanye hesabu.
Sasa majeruhi yamekwenda kuwatesa, majeruhi yale yamekwenda kuwatesa, yamekwenda kuwaharibia mfumo. Lakini mwalimu wa Yanga good teacher, mimi nakubaliana naye.
Hivi safi kabisa hivi.
Hana shida yule mwalimu sana.
Hawamtaki sasa.
Mwalimu mzuri. Kwa nini hamtaki?
Wanasema ana mbinu chache.
Anemkataa nani?
Mashabiki wa Yanga mmoja tena hujakutana naye leo alikuwa pale.
Yule atakuwa juu tu.
Anakwambia sisi kikosi tunacho.
Haya, akapoteza mechi. Kapoteza.
Ungesubiri ukamkuta yule tena kesho utaambia.
Anaye ndio nitakuna naye tumuulize mwalimu wa Yanga kapoteza mechi.
Hajapoteza.
Sasa kama hajapoteza mechi mwalimu na mhukumu vipi?
Sare hizi sasa, hizi sare ndo shida.
Wenyewe wana Yanga ukiwaambia wanaojua Yanga yao wanakuambia hatuwezi kulalamika kwa sababu ratiba na wabana kwamba wachezaji wao hawapumziki. Lakini sisi kuna mwaka ulisha kutukuta na ubingwa tulichukua.
Hivi hivi yani.
Kila baada ya siku tatu siku mbili Simba yuko uwanjani. Marehemu yule Mwarabu aliyefariki na Zeni, mwalimu wa viungo.
Ah, yule namkumbuka yeye.
Zeni. Ikawa anaomba kila mechi anawasiliana na chuo alichosoma Ujerumani kupeleka taarifa kwamba nimecheza mechi leo ndani ya siku mbili tena na mechi nafanyaje? Anapata material Ujerumani, anashusha ndani ya Simba Sports Club, sisi tunashinda mechi. Lakini ilitubana namna hiyo mpaka tukakwenda kubeba ubingwa.
Yaani shemeji hapa kama kidogo umeniacha. Yule mwalimu wa viungo alikuwa
Wa Simba marehemu Zeni alitokea Ujerumani, alikuwa anaomba bana, nimemaliza kucheza mechi lakini baada ya siku mbili nina mechi, naomba msaada. Watu wanamletea material.
Shemeji.
Unanielewa? Tukafanya mpaka sisi tunapata ubingwa kwa ratiba hii ya Yanga aliyokuwa nayo sasa hivi anaona ngeni. Sio, umeelewa? Sisi tulifanikiwa, lakini sasa hivi kwa wenzetu wanaiona ni ngumu kwa sababu hajawahi kukutana nayo.
Shemeji. Wewe siku hizi shemeji wa kuanza kuniongopea hivi mbele za watu.
Mimi si watafuta wana Simba.
Kwamba alikuwa anachukua material kutoka chuoni kwake.
Sasa afanyeje sasa kisha zidiwa na ratiba ndio ilikuwa.
Ah, shemeji.
Kwanza alikuwa anaomba aina ya viwanja na viposti anapokwenda kucheza, alafu anaomba ushauri.
Shemeji serious au unanipanga?
Da. Mimi nakueleza kile ambacho mimi Simba sijui.
Sasa kwa taarifa yako jana ndo nimegundua kweli Djigui Diarra bonge la kipa. Jana hiyo.
Na ndio hii nataka nikueleze kwamba watu, yani engineer kama ana mapenzi makubwa na Yanga na Arafati, wamzuie Diarra stock.
Wamzuie.
Wamzuie. Yani wafanye ni hela.
Wanamzuiaje?
Mchezaji anahama kulingana na ofa aliyopata. Na nielewa, wafike kwenye ofa. Lakini kama Diarra ataondoka Yanga, hata engineer Yanga akai. Kwa sababu kubahatisha kupata goalkeeper wa namna hiyo wakuwa na inusuru timu kwa 99% ni wachache.
Kwani jana kainusuru?
Ikainusuru Yanga.
Wapi?
Zanzibar kainusuru kwa Simba katika mechi kubwa, na jana kainusuru.
Ah.
Mwanangu ameingia mkaenda kwenye chaki. Diarra kama anataka kwenda katikati, yeye akaona Diarra yuko mbali. Kwa hiyo niitie kati.
Hii hapana anayo.
Anaileta Diarra, anaiweka Diarra kwamba yuko miguuni kwake, anamwambia hawa wapi.
Labda nyingine.
Kwa hiyo Yanga wafanye juu chini wanaweza kufanya. Na nielewa? Wafike dau la Diarra anavyolitaka yeye mwenyewe abaki.
Na good teacher baki.
Lakini a good teacher Yanga ukimtoa yule atajipaka makamasi. Mimi nakueleza kabisa. Good teacher akiondoka, Yanga watapata mafua. Yeye ni mwalimu mzuri. Mimi nakwambia mwalimu mzuri.
Wewe shemeji, mimi nishaelewa mbinu zako. Unataka Yanga wamwekeweke mpaka dabi.
Sasa kwa mfano ngoja tuulize masuala ya kiufundi sasa kitaalamu.
Ndio malengo yako.
Kwa ratiba ilivyo hivi ya Yanga. Kati ya mwalimu wa mazoezi ya viungo na good teacher, anayetakiwa kubeba lawama ni nani?
Ratiba.
Ndani ya timu.
Ndani ya timu kocha wa viungo.
Sasa mwalimu anakwenda kutia material, wewe umeandaje watu, jeshi lako umeliandaje?
Wanasema Yanga siku hizi inajikaba. Yaani baada ya kufunguka timu inajikaba yenyewe. Wao wenyewe wanasema hivyo.
Sasa ukiona jambo lile rahisi, si atokee mwanachama yoyote afundishe Yanga. Kama unamuona yule mwalimu afai, ajitokeza mtu yoyote wa Yanga, wapo kina Godi Yanga, mwalimu Yanga, na nielewa.
Wale hawajamsema ila wa huku special area.
Wakina Kizinga wapo, wakina nani wapo, wakachukua nafasi waone kama kitu kama rahisi.
Sasa shemeji, sio kaomba maombi ya kuifundisha timu yule.
Jana
Yule ndo kaomba maombi bwana, naomba nije hapo mnipe ajira hiyo. Mimi hiyo timu naiweza.
mwalimu katoka national team,
Wale kutoka national team ndo kwa
uwezo wako mkubwa.
yaani shemeji yeye.
Alafu Yanga bana, Yanga waoga. Yanga waoga.
Wamefanya nini?
Jana Gamondi mpaka wamemchania jezi wanamng'ang'ania. Hujaiona hiyo?
Unaona hiyo?
Kuna hao Yanga vipi hao wamechanganyikana, wanataka kutupa alimasi wanakwenda kung'ang'ania chupa. Hao akili wanazo kweli hao?
Yaani shemeji yeye.
Jana wameandamana na mng'ang'ania mpaka wamemchania jezi baba wa watu Gamondi.
Gamondi. Lakini
Jamani, hujaiona hiyo?
shemeji wewe, mimi sijaiona.
Hujaiona?
Lakini shemeji wewe ndio unasema kwamba Gamondi bonge la teacher.
Yule ni mwalimu katika national team. Tunamkubali tuna muda mrefu, mimi nakubali, lakini hawajafikia kwenye uwezo wa Pedro. Pedro ni mwalimu mzuri sana. Katika walimu wote waliopita Yanga, Yule huyu mwalimu ni bora zaidi.
Kuliko hata
Zaidi ya Nabi, zaidi ya Gamondi. Isipokuwa tu wa Yanga tu wana haraka, hawaangalii mpira. Unajua sasa watu wa Yanga wanaangalia matokeo tu kwa haraka, lakini hataki kuangalia mbinu zinakuwaje. Sisi tumechemka kwa Ibenge, tumechukua goli mbili.
mmefunga goli mbili yeye kazuia.
Tumechukua goli mbili.
Alafu kama kweli
Alafu yeye jana kazuia, huwezi kuona jambo la kiufundi la kitaalamu anaweza.
yaani unajua shemeji, unajua kwani wana Yanga unawatisha? Yaani wewe umsifie kocha wao wewe.
Sisi tumechukua goli mbili kwa Ibenge kama tumesimama, kabadilisha wachezaji wawili tu. Mmoja akawa anakaa kwenye kona kule kama kibendera cha kona.
Akapiga miruzi.
Na naelewa? Tumekaa hizi.
Mbili za dakika za mwisho.
Lakini jana Ibenge kila kisimama yeye kamuinua mtu mmoja tu wa mwisho atomic yake.
Pacome Zouzoua.
Pacome Zouzoua profesa kanifanyia kazi.
Akampiga miruzi.
Miruzi akamwambia WW katulize. Na Yanga ametulia kweli. Na kuingia tayari walikuwa Yanga ameshanufaika. Si tayari Borussia pata penalty ile.
WW ndo nini? WW ndo nini?
Katulize timu.
Ah, ndo katizo timu.
Katulize timu.
Kwa Yanga Diarra mwache abaki.
Diarra, yani Yanga kama kweli wana kitimamu wafike dau la yule golikipa. Kumpata golikipa kama huyo ni nadra sana. Ni wachache magolikipa namna hiyo katika bara la Afrika. Mimi nakueleza ukweli.
Wachache sana.
Wachache mno. Kwa sababu tukitaka kuangalia magolikipa niliwaona mimi, nikitaka kuangalia kwa Yanga kuna mtu mmoja alipita alikuwa anaitwa Rifat Saidi kutoka Zanzibar. Naye alikuwa na uwezo kujaribu namna. Sasa ukiangalia kutoka kwa Rifat Saidi mpaka kufikia kwa magolikipa hawa ni miaka mingi imepita. Unanielewa? Na sisi ukiangalia katika Simba tumepata bahati. Lakini ukimtoa Mohamed ukamtoa Idipazi ukamwacha Juma Kaseja, si umeelewa? Ukaja mpaka kwa Pipini Kamara, unanielewa? Kasari kidogo yupo lakini sija saini sana kuliko kwa Pipini kama Pipini Kamara mimi nilisaini kwa sababu mwamba wa juu huu wewe labda si ufanyeje?
Ah, kwa Pilipili kama
La Pipini Kamara anapiga nauliza beki vipi, lakini wakati kisha itoa watu wanahangaika kufuata mpira nje kwenda kurusha.
ndo aenda kulalamika.
Kwa hiyo magolikipa wa namna hiyo ni wakulinde unapokuwa unawapata.
Sasa mbona wanasema eti Kasari Mkristo sana aongei.
Nani?
Kasari.
Lakini kazi yake
Yaani halalamiki kulalamikia mabeki.
uwezo wake mkubwa anaziona. Sasa alalamike nini kwa sababu ana mkaburu, ana Msenegali pale. Ana shida gani? Kwa hiyo anaona move zote zinazotembea pale. Kwa hiyo angalia kuna Shomari Kapombe, akiangalia huku kuna mtu mfupi.
Tule. Kuna Tule ndio mfupi.
Mtu mfupi.
Ah, Nickson Kibabage.
Nickson Kibabage. Kwa hiyo hapa katikati ukiangalia pale juu kuna Kante. Ukiangalia juu kidogo kisha teremka pale unamkuta kuna Yusuf Kagoma. Kwa hiyo apige kelele ya nini? Kazi yote inafanywa hapa, kila kitu anakiona. Golikipa ukiona anapiga kelele, beki tayari zishaanza kutokota hapa katikati hazielewani. Kama jana Diarra anatoka kule kuja kutaka kuja mpaka anakuja kubeba kadi. Hapa kuna uzembe mkubwa alikuanza kufanya kati ya nani Mwamnyeto na nani? Na Baka. Wanaona Faisal inakuja anawapigia katikati madaka mipira.
Yaani kuna muda special mpaka anaisogeza na iandaa.
Anasogeza anataka kuipitisha katikati, wanadaka wanarudisha na kwambia ipige. Akiangalia anakuta Faisal anaanza kuanza kuleta sasa mitungi kama ya Irani. Hiyo zinapita juu ya goli.
Mitungi ya Iran tena.
Mitungi ya Irani sana masafa marefu, yeye hataki kusogelewa. Irani yeye anandonga tu za mbali. Ndio kama Faisal jana.
Sema shemeji.
Lakini ngoja niwaulize wewe ulikuwa Arusha.
Mimi niko pale.
Hivi hii bodi ya ligi haina wataalamu?
Wataalamu gani tena?
Bodi yani walijikusanya tu kwamba wataalamu wa masuala ya mpira. Bodi ya ligi wanafanya kazi gani?
Inao. Ipi wewe unataka kuzungumzia nini shemeji kwanza? Unataka kuzungumzia nini?
Anataka kuzungumzia mechi ya Simba iliyoahirishwa kwa sababu ya mvua.
Ndio.
Ndio nauliza bodi ya ligi haina wataalamu?
Wa mvua au? Wataalamu wa mvua?
Wataalamu wa ajabu, kwa sababu unapounda bodi ya ligi lazima uwe na wataalamu wa hali ya hewa.
Ah.
Lazima uwe na wataalamu wa miundombinu kuangalia maeneo hao uwanja uliochukua na height uliokuwa nayo inakuwaje. Hao wataalamu hawana.
Shemeji, wewe baada ya kuzungumzia watu wanaotengeneza miundombinu ya uwanja, unaenda kwenye hali ya hewa.
Tulia kwanza. Nisikilize kwanza, wewe mbona watetea hawa? Unaishi nao?
Mimi siwatetei.
Mimi ningekuwa Karia ningefukuza wote wale.
Kwa nini?
Ni wazembe. Tunakwenda kwenye masika katika Tanzania au East Africa Mashariki na Kati. Maeneo ya Tanzania yanafahamika kwamba uwanja mliochagua nyinyi ni bondeni. Kwa mvua zinazoendelea na miundombinu yetu hatuwezi kucheza mpira. Na naelewa. Kwa nini msichague uwanja huu nani TRA?
Ndio.
Tafuteni uwanja mwingine, huende ikanyesha mvua tukashindwa kucheza, ratiba yetu ikafanyaje? Tunawaruhusu mchague uwanja mwingine. Je, wataalamu wao hawana wa kuweza kuangalia kwamba kwa mfano kama Benjamin Mkapa kama jana mvua hata ingenyesha vipi, yange kama saa mawili mechi ingechezwa. Ni uwanja ambao uko vizuri. Na nielewa? Isamuyo mvua itanyesha baada ya masaa mawili Amani Stadium tutacheza.
Amani Stadium.
Hata sisi Mkirumba pia kwamba kuna uwezekano pamoja na uwanja wa zamani itanyesha mvua, lakini baada ya masaa mawili uwanja utafanyaje? Tofauti na kule mnakwenda kuomba uwanja kuna mabonde. Nyinyi bodi ya ligi kazi yenu ni nini?
Shemeji, hivi viwanja vyote ulivyovicheza masaa mawili, ulivyovitaja kwa masaa mawili mechi ingechezwa. Miundombinu pia inachangia kuyakausha maji.
Ndio maana mimi sina kuelewa.
Ile mvua ilikuwa inanyesha muda wote.
Nisikilize, bodi ya ligi ni wageni wa Tanzania, tumewatoa nje.
Sio wageni, sio wageni.
Hawajui jiografia ya Tanzania ilivyo.
Sawa shemeji. Inabidi tuipeleke ujumbe wako ukafanye kazi.
Kwa sababu hao ni wazembe, wana wataalamu wote wako pale. Tunailisha mechi vipi? Kwa sababu ni wazaliwa wa Tanzania. Jiografia ya Tanzania wanajua, uwezo wa viwanja vyetu wanavijua. Viwanja vya Tanzania asilimia kubwa kuenjoy ni kipindi ambacho sio cha masika. Unanielewa? Wanashindwa kujua hawa?
Sawa, napeleka ujumbe wako sasa. Napeleka ujumbe wako.
Wanashindwa kujua? Watu nyinyi starehe, watu wametoka Nairobi, wametoka watu kutoka Uganda, wametoka wapi kwenda kuangalia mpira Arusha.
Na wewe ulikuwa umekaa kwenye TV yako unasubiri mechi. Ulikuwa unasubiri mechi.
Mimi nilikuwa na kazi nyingi kwa sababu nilikuwa nasubiria saa 5. Huwa nasubiri saa 5 usiku. Nikishindwa kuiangalia mechi ya Simba.
Kwa hujaisubiri wale.
Alafu nimefanya research, nimegundua watu wengi sasa hivi ukikuta kwenye TV ni watu wa Yanga wanatafuta burudani. Burudani Yanga tena hamna. Burudani imehamia Simba sasa. Watu wengi wanaanza kukimbilia wakina mchungaji hao, wakina Solo, wakuta wamekaa kwenye TV viti vya mbele kuangalia Simba anafanya kitu gani. Hilo ili sisi hili limetuletea burudani na kutupa kufariji.
Shemeji yule angaliage mechi ya Simba. Kwani amelalamika kwamba mechi kwa nini haijachezwa naye?
Wengi sana wanatembea wanalalamika.
Watu wa Yanga.
Mimi nakueleza hivi, ili swala linakwenda kuisha. Mimi Yanga napowapendea mimi ni hapo tu.
Swala marefa hili.
Linakwenda kuisha hili.
Kwa hiyo ilipotokea ikakataliwa tukashangilia kwamba sasa basi.
Linakwenda kuisha. Hilo.
Kwamba utakuja waraka huo.
Linakwenda. Wala kataya wataomba ufafanuzi sasa hivi. Sasa hivi wataomba ufafanuzi. Wa marefa hawa. Wewe utakuja kuniambia wende wenyewe ndio watu wa kwanza kusema refa atoke nje. Na itawezekana sababu kwa misimamo ya Yanga, kwa udhubutu wa Yanga, kwa kutaka haki Yanga, ili itafanyika. Kwa sababu tayari walikuwa wanaona la kawaida sana, lakini kwa sababu limesha wao na wenyewe limekuwa kama kaa la moto limewachoma, hawezi kubaliana na hilo.
Hiyo hawataikubali.
Aya. Yanga kitu, unajua bahati nzuri watu wengi wanaiona kama Yanga wakorofi. Lakini Yanga mara asilimia kubwa hawataki ubabaishaji. Ule usumbufu akiona jambo linaleta shida, Yanga wa kwanza kujitokea hadharani kulipigia kelele. Vilabu vyote unaweza ukaviona viko pembeni. Unaweza sasa hivi kuna mnongono kusema Yanga anapendelea bwana, Yanga bwana, hapana. Yanga ndio kajituni namna hiyo. Kwamba mimi babaishaji mimi hamwezi kuniletea.
Wapelekeni wengine.
Wapelekeni wengine, sio mimi.
Sio mimi.
Mimi hapana. Ili la Yanga jana ili mimi nimefurahi sana kwa sababu sasa linakwenda kutuwekea matokeo mazuri. Kwamba Yanga watakataa kuchezeshwa na refa asiye, watamwangalia kwanza kifuani, hebu una FIFA refa wewe?
Una FIFA Hauna.
Beji huna? Akamwambia hatuchezi mpaka refa apatikane. Yanga hilo wanaweza, hakuna klabu yoyote itakayoweza kuliondoa hili. Lakini zaidi ya wao.
Zaidi ya wao. Unakaguliwa kwanza beji unayo huna basi.
Kwa sababu Yanga imekwenda kwa asili kwamba jana alikuwa anaongeza pointi 8.
Jana ile. Kwa hiyo shemeji, ile ya jana kweli ile goli ile ilikuwa penalty.
Hata mimi sijui kutafsiri sheria, umemzuia mtu anaelekea golini. Si umemzuia?
Lakini shemeji ulisemaga wewe penalty uijue.
Ndio maana nasema sina weledi wa kuweza kutafsiri kwa kuona kwa macho. Nilikuwa naona kuna mtu alizuiwa anaelekea goli la Yanga.
Sawa shemeji. Sawa.
Alafu refa anasema challenge. Kaambia kwa Kiingereza Yanga challenge.
Aliambia challenge tu.
Challenge zile za kawaida hizi.
Kumbe shemeji wewe unasikia?
Twende. Pale sema hizi speakers hizi Azam wameboresha. La kumalizia, ligi imepamba moto.
Ligi imepamba moto kweli.
Ligi imepamba moto.
Na mmepumzika, wanakuja Pamba shemeji.
Lakini naona kama hiyo mechi itakuwa ngumu.
Pamba.
Hiyo mechi.
Ya Pamba.
Wewe Simba Polini ana tatizo moja. Akisha kuona vitoto vikianza kukimbia, yeye anakaa analala. Alafu anaviachilia vinasambaa mbugani. Sasa kifanye hivi uone. Wewe kigusa hivi uone. Utakapokuja kuona anavyokuja mama yako kuja kukuchana vipande vipande. Ile mechi ya Pamba ni ngumu kwa sababu Yanga atakwenda kulevo kurudisha pengo alilokuwa nalo. Ile mtoto wa Yanga yule.
Kumbe. Pamba.
Mtoto wa Yanga kule.
Pamba yule.
Ile Pamba, mbona shughuli tunayo?
Kwa hiyo amemwachia yuko mbugani.
Yaani mechi bora Yanga angeshinda jana angeweza kaacha kutokujali. Lakini sasa hivi nikwambia kuna watu wako Mwanza tayari.
Watu wa Yanga. Kwamba ameangalia mechi jana sasa hivi wako Mwanza.
Sasa masaa mawili tu pale. Ni mbali kwa mtu ambaye hana hela. Lakini kama una hela, masaa mawili tu.
Wewe shemeji, hiyo Pamba hiyo.
Hiyo Pamba ni mechi kubwa. Watu kaeni kwenye TV angalieni. Hii ya Singida itakuwa cha mtoto.
Hii ya Singida cha mtoto.
Ya Singida cha mtoto. Hii ndio inakwenda kuwa mechi kubwa. Sana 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 sana.
Simba na Pamba. Sawa shemeji, mimi nataka niondoke.
Sana. Kwa sababu mimi nataka kwenda kupata pointi 3, wale nao pointi 3 watakuwa hawataki mimi nipate pointi 3. Unanielewa?
Ndio.
Wanataka kumlinda baba yao.
Baba yao Yanga.
Wanataka kumlinda baba yao kwamba haiwezekani, na wao wapo kwa ajili ya kutengeneza maisha yaende, kwamba baba aishi kitu kizuri na sisi tuishi. Sio, umeelewa? Ile mechi ni ngumu, asikudanganye mtu. Mechi moja kama Yanga anaweza akapata suluhu nyingine. Kwa sababu Yanga kufungwa ni ngumu. Yanga suluhu inawezekana. Lakini kiangalia waliobaki hao ni nani?
Wewe hapo. Ni wewe pekee.
Kumaliza mzunguko kwanza, twende wa pili.
Hamna aliyebaki.
Hamna aliyebaki. Nani?
Tano zinarudi. Sasa hivi.
Na kwa kasi kubwa. Sababu na Yanga kisha nusa hatari ya kwamba ndio kalingana pointi, ni kwa dalili inavyokwenda. Ngoja niweke mlima wa magoli. Kuna mtu atachukua 7 kwenye ligi usiamini.
Na unaweza kaa wewe.
Inatokea. Kwangu mimi tena hiyo hamna.
Hai hamna. Shemeji aga
Sasa hivi ni ushindi wa kawaida. Sasa hivi ni ushindi wa kawaida. Kwanza nawapongezeni safari yenu pamoja kwamba imekwenda. Pia tuweze kusema kama mkoa imekuwa baraka. Umeona baridi la pale, umeona mvua.
Nileta ujeuri ile tumefika usiku mpaka asubuhi jeuri. Sikashuka mvua.
Unaona wewe ukapenda kuvaa vifulana.
Sweta nilikuwa nimeliacha kwenye begi.
Ikabidi ulirudie.
Nirudie wapi mbali unatokaje na ile mvua?
Sasa
ilibidi nivumilie mpaka ilivyoisha ndo tukarudi. Hapa natetemeka kama kwenye barafu.
Tumeimisi Simba sana.
Wale wa ile lugha wanaoiongea shemeji. Kuna sehemu nimekaa na vijana kama watatu wameongea dakika hizi, hamna nichoelewa.
Huwezi kuelewa wale watu wachuga wale. Nikwambiaje? Pale mabomu Arusha lazima yapigwe. Si nikueleza mapema kwamba lazima wadai hela yao wale. Wale watu ni wakorofi mfano hakuna. Hayakutokea.
Walidai.
Si nikwambia?
Walidai.
Wanataka hela yao. Kwa sababu mtu aliyekuja kuahirisha hakuambia kwamba ndio wametoa hela kiingilio. Je, mechi ya pili inakuwaje? Inachezwaje? Utaratibu tukawaambia kwamba tiketi zenu zitatumika baadaye ama itakuwaje hapa mjaingia, au tutajua namna gani ya kufanya, au sio? Au tutafuta mfadhili, watu mjae tu mpirani muangalie. Watu wa Arusha ndio wanataka maneno hayo. Lakini mnakaa kama Dar es Salaam kimya kimya. Na bahati nzuri kwamba kulikuwa kuna viongozi wote wa mpira pale. Na kama angekuwepo, mabomu angeadaka hayo. Au angeadaka. Watu wa Arusha hawataki mbwembwe, hawataki.
Shemeji aga mimi naondoka.
Lakini mimi nimechukizwa na bodi ya ligi kutokujua hali ya hewa ya Tanzania, hawana wataalamu, wamekaa tu pale wanatuharibia starehe na kuifanya ligi kuchelewa kuisha bila sababu za msingi. Viporo vya nini?
Sasa inapeleka ujumbe.
Wewe peleka ujumbe, lakini salamu za mbona unataka rafiki yangu kuchukua visa? Itumwe.
Ya kwenda wapi?
DC Washington.
Washington DC.
Kwa Harrison.
tuondoke wote. Tumekubaliana tuondoke wote.
Mimi nikienda sirudi, ndio shida hiyo sasa. Nahofia kuacha wanangu huku. Mimi nikienda sirudi, narudi kufanya nini huko?
Basi tazungumza vizuri kuhusiana na hii ya kwenda, niondoke peke yangu.
Nani?
Niondoke peke yangu. Tuondoke wote mimi na wewe.
Wewe si una passport na bado ndio nimegoma karatasi tatu? Si mpaka iishe.
Kurasa nyingi kule.
Kurasa nyingi hizo ziishe. Mimi sina kabisa.
Tunatafuta kwanza.
Zitakuwa sirudi, unataka niondoe Tanzania?
Haya basi
Wewe nikishaipata mimi sirudi.
Alafu kama uko serious ujue.
Shena swala nani Oman ananiambia niende.
Wewe ukienda Oman ndo kabisa.
Narudije? Narudi vipi mimi? Kuna yule dada yetu wa Yanga yule anatoa salamu na siku zinakaribia za kwenda kwenye harusi. Mwenyezi Mungu tuangalie mambo yanavyokwenda kwa Sheikh Sefu. Bana, msikiti umeisha.
Jambo zuri.
Tumshukuru sana Sheikh Nasor nani Oman. Jambo limeisha, libaki kapeti tu. Ikitiwa kapeti watu wanaanza kumwomba Mwenyezi Mungu inshallah kwa uwezo wake na sisi tutapata hata vumbi.
Basi hilo jambo zuri shemeji.
Umeisha.
Hilo jambo zuri.
Bado kapeti tu na nafikiri nitamtafuta siku mbili tatu tuone tunafanyaje.
Sawa shemeji.
Unasemaje rafiki yangu?
Kweli kabisa.
Tumefanya kazi kubwa.
Kubwa mno.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Azidi kutubariki.
Shukrani shemeji, mimi naondoka.
Tuko pamoja.